Karibu kwenye Information Technology Swahili. Leo tunazungumza kuhusu sheria mpya kabisa za monetization kwenye YouTube zinazotarajiwa kuanza kutumika rasmi kuanzia Julai 15, 2025. Kama wewe ni content creator au unapanga kuanza channel hivi, hii video ni kwa ajili yako. YouTube imeweka mkazo mpya kwenye kile inachokiita inauthentic content au maudhui yasiyo ya kipekee. Hii ni hatua ya kubadilisha sheria ya zamani iliyojulikana kama repetitious content. Lengo ni kuhimiza ubunifu na maudhui ya kipekee. Kwa mfano, maudhui kama video za AI, sauti bandia zisizobadilishwa, slide show zisizohusisha maelezo yako, yani zisizohusisha maelezo yako binafsi, clip kutoka vyanzo vingine bila kutoa mchango wowote wa ubunifu. Hizi zitakataliwa kwenye monetization system. YouTube inasema wazi, AI inaweza kutumika, lakini lazima uonyeshe mchango wako binafsi. Lazima kuwe na hadithi, ushariri wa kipekee au maoni yako. Hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha chaneli yako inakubalika kupata mapato. Ngoja tuangalie kwanza kwa nini haya mabadiliko sasa. YouTube inataka kulinda watazamaji wake na watazamaji dhidi ya maudhui ya haraka yasiyo na ubora maarufu kama AI slop. Hii ni ili kuwakilisha ubora na uaminifu kwenye jukwaa la YouTube. Kama chaneli yako ina video za reaction au compilation au AI vocal bila uhariri au sauti yako, basi una hatari ya kuondolewa kwenye YouTube Partner Program. Tuangalie nini cha kufanya. Tumia AI kama zana ya kusaidia, si ya kutawala. Ongeza sauti yako, maoni yako na uhariri wa kipekee. Epuka kutumia clip pekee bila kuongeza thamani. Hivi vitakusaidia wewe ili usiondolewe katika YouTube monetization. Kwa kifupi, ikiwa unataka chaneli yako iwe salama kimaslahi, hakikisha unazalisha maudhui halisi ya kibunifu na ya kipekee. Hakikisha unajiandaa kabla ya tarehe ya mwisho Julai 15, 2025, ambapo hiyo ndo itakuwa tarehe ya mwisho. Kama umejifunza kitu leo, usisahau kulike, comment na kusubscribe kwenye Information Technology Swahili kwa mafunzo zaidi kama haya. Tukutane kwenye video inayofuata. Asante kwa kutazama.